Nachotaka kuomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha, swala hili linalopigiwa kelele, swala la bandari. Swala la bandari, Mheshimiwa, tupeni sisi fedha wabunge huku tunavyozungumza, twende majimboni tukapige mikutano, tuwaambie wananchi. Hakuna namna nyingine ya kwenda kueleza wananchi kutoa huu uongo. Hawa watu walikuja na hoja ya kuzuiwa kufanya mikutano. Hoja, wakafunguliwa kufanya mikutano. Wakaja na hoja ya katiba mpya. Rais yeye ndo alikuwa makamu mwenyekiti, anaendesha hapa kiti cha katiba mpya, ataikataa katiba mpya na yeye ndo alikuwa makamu mwenyekiti. Mwenyekiti wake amekufa, Mheshimiwa Sitta yeye akabakia ndio mwenyekiti sasa hivi wa katiba. Hilo na lenyewe limejifuta, wamehamia kwenye bandari kupotosha. Sasa twende kule sisi tukawashughulikie, tukawaeleze wananchi ukweli kuhusiana na swala la bandari. Bandari ndio mlango pekee utakao kuja kututoa sisi kwenye matatizo. Bandari ile inaingiza trilioni 1.6. Haiwezekani ikaingiza pesa ndogo kiasi hicho alafu tukaacha ile bandari ikaendelea kukaa pale. Na wengi wanaopotosha pale waliokuwa na maslahi na ile bandari, wana ndugu wa ile bandari wanapotosha, wanapewa pesa kwenye mitandao wapotoshe kwamba bandari inauzwa, bandari inauzwa, bandari inauzwa kwa lipi, bandari inauzwa. Kitu kiko katika mikataba hii. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tutoe elimu kwa wananchi waeleweshwe zaidi. Na sasa hivi hawana sehemu nyingine yoyote wanaotegemea kupiga kelele isipokuwa ni hiyo. Kuwa na ngozi ngumu. Kuwa na ngozi ngumu, na ninachotaka kukuambia endelea kusimamia, lakini wakumbuke wachomwa jua. Hakuna namna nyingine ya kuweza kuwakumbuka wachomwa jua isipokuwa hilo jambo. Swala jingine ni swala la mwisho, swala la